Za Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Leo ni Ijumaa, Aprili 29 mwaka huu wa 2022. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Maelfu ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamehudhuria ibada ya maalum ya kumwaga rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Russia imemuua mwandishi wa habari kutoka kituo cha utangazaji kinachoungwa mkono na Marekani cha Radio Liberty katika shambulio la kombora dhidi ya Kyiv. Wachunguzi wa tuhuma za rushwa dhidi ya Russia dhidi ya rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma wametoa ripoti ya sehemu ya 4 ya tuhuma za rushwa dhidi ya Zuma. Naam, tunaanzia taarifa zetu huko Kenya ambapo maelfu ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wamehudhuria ibada maalumu ya kumwaga rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Ibada hiyo ilihudhuriwa na wakuu na viongozi mbalimbali barani Africa, huku jumbe za kuomboleza zikiendelea kutolewa. Kibaki alifariki siku ya Ijumaa iliyopita na Huba Abdi ana taarifa zaidi.
Uwanja wa Nyayo kwa mara nyingine ulichaguliwa kuwa eneo ambapo ibada ya wafu ya aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki. Jeneza la Kibaki lililofunikwa kwa bendera ya Kenya lilibebwa kuanzia ikulu ya rais hadi uwanja huu wa Nyayo, safari ya umbali wa kilomita 5. Ibada hiyo ya wafu ilianza rasmi baada ya kuwasili kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na wageni wengine mashuhuri wakiwemo marais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde, Salva Kiir wa Sudan Kusini na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, wakiwemo wageni wengine mashuhuri. Marais hao waliozungumza walimtaja Kibaki kama aliyeleta uongozi bora barani Africa.
We honor and salute him today.
Leo hii tunampatia heshima kwa kazi aliyofanya kwa taifa letu, haswa kwa kuwa miongoni mwa wabunifu waliochangia Kenya ya sasa. Akiwa mmoja wa mashujaa wa mwisho wa mapambano yetu ya uhuru, alikuwa na wito maalum wa kutekeleza ajenda ya mwisho ya waasisi wetu, na alifanya hivyo kwa moyo wake wote na kupuuza kabisa kile ambacho wapinzani walimfikiria.
Ndani ya uwanja huu ingekuwa vigumu kutokumbuka Kibaki, kwani sio tu wakazi wa Nairobi waliowasili kwa ajili ya ibada ya wafu.
Ametulelea watoto wote amesema wasomeshwe bila kulipa. Hapo tukafurahia kina mama Kenya yote, na akaaja hii maendeleo ya barabara, hatukuwa na barabara mpaka kwake. Sasa vile anaambia alikuwa mpole na alikuwa mtu mzuri sana. Ukienda kumuomba kitu unamuomba na werevu yako, kwa sababu unamuenda kumuomba saa ingine anakataa, saa ingine anakubali. Kama sisi akina mama alikuwa anatukubali sana.
Rais Kibaki alitajwa kuwa mwenye maono makubwa ya taifa la Kenya licha ya ajali aliyopata kabla ya kuapishwa kuwa rais.
Sisi tutamkumbuka katika taifa hili, maana katika mambo ya kifedha alikuwa anajali sana wananchi. Alikuwa anaongeza 50 cents katika kila jambo alipokuwa anatufanyia ili wananchi tuendelee kufurahi.
Mama wengi walikuwa wakijifungua, hakuna hospitali. Alikuja akaweka wamama watajifungua bure. Ukiangalia na masomo, wazazi wengi Kenya si wengi wako kwa kazi na wengi hawana pesa. Sasa aliamua watoto watasoma bure.
Marehemu Mwai Kibaki aliishi maisha yenye usiri mkubwa wa kisiasa na kifamilia na alilenga sana maisha yake na majukumu yake serikalini.
Ni mingi ya kukumbuka huyu mzee wetu Mwai Kibaki. Wakati wa kusoma mimi nilisoma free, barabara nikapitia zikiwa zimejengwa na yeye, na ni rais alikuwa mwenye heshima, kwa sababu kwa muda huo wote alikuwa rais, hakuna barabara imeandikwa Mwai Kibaki Road. Kwa hiyo anaonekana yeye ni mtu alikuwa wa heshima, mtu mwenyenyekevu, na tunaomba Mungu amweke mahali pema peponi.
Mazishi ya kitaifa ya rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya marehemu Mwai Kibaki yanakuwa ya tatu katika taifa la Kenya baada ya mwanzilishi Mzee Jomo Kenyatta na rais wa pili Daniel Moi. Raia wa Kenya wamefika katika uga wa Nyayo kumpa buriani Rais Mwai Kibaki, huku majeshi ya Kenya yakiweka ulinzi mkali kwa aliyekuwa amiri mkuu wa majeshi ya Kenya. Mwenda zake atazikwa katika kaunti ya Nyeri. Huba Abdi, VOA Nairobi.
Naam, Russia imemuua mwandishi wa habari kutoka kituo cha utangazaji kinachoungwa mkono na Marekani cha Radio Liberty katika shambulio la kombora dhidi ya Kyiv wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika mji mkuu wa Ukraine, shirika hilo la utangazaji limesema Ijumaa. Radio Free Europe, Radio Liberty yenye makao yake mjini Prague ilisema mwili wa mtayarishaji wa vipindi Vera Heinrich ulipatikana Ijumaa asubuhi katika kifusi baada ya shambulizi la Alhamisi lililoharibu ghorofa mbili za chini katika jengo la makazi ya watu. Imesema Heinrich amefanya kazi katika Radio Liberty tangu mwaka 2018. Redio hiyo inayofadhiliwa na Marekani ambayo iliandika habari za Umoja wa Soviet ya zamani tangu vita baridi ni moja ya vyanzo vya habari vya Russia vilivyosalia vya lugha ya Russia nje ya udhibiti wa Kremlin tangu Moscow ilipofunga vyombo vya habari binafsi ndani ya Russia kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine Februari 24. Makombora yalipiga mji mkuu wakati wa ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov ameita shambulizi dhidi ya usalama wa katibu mkuu na usalama wa dunia. Na wakati huo huo, mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Africa Moussa Faki amesema rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa maombi mapya ya kuhutubia wakuu wa nchi katika Umoja wa Africa. Katika mtandao wa Twitter, Bwana Faki alisema alipokea ombi wakati wa mazungumzo ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine. Wawili hao pia walizungumzia kuhusu nia ya Rais Zelensky kutaka kuwa na ushirikiano wa karibu na Umoja wa Africa. Hata hivyo, Bwana Faki hakutoa maelezo ya wazi kama ombi hilo litakubaliwa, lakini alisisitiza katika mtandao wa Twitter kwamba kuna haja ya kupata suluhu ya amani kwa mzozo wa Russia. Mapema mwezi huu, Rais Zelensky alikuwa na mazungumzo kwa njia ya simu na Rais wa Senegal Macky Sall, mwenyekiti wa sasa wa AU, na kuomba kuhutubia viongozi wa sasa. Nchi za Africa zilitawala katika orodha ya mataifa ambayo yalisusa kulipigia kura azimio la Umoja wa Mataifa la kuisimamisha Russia katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa. Azimio hilo lilipitishwa kwa kura 93 za ndio, 24 za kupinga na 58 hazikuunga mkono. Na munaendelea kuangalia matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Matumizi holela ya vidonge vya uzazi aina ya Prestinor -2 maarufu kama P2 nchini Tanzania yanaelezwa kuhatarisha afya za watumiaji, ikiwemo kujiweka katika hatari ya ugumba na saratani. Wataalamu wa afya wanaonya, huku wakihamasisha elimu zaidi ya matumizi ya dawa hizo kwa jamii ili kuepusha matokeo ya matumizi holela ya dawa hizo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa daktari wa masuala ya uzazi katika hospitali ya afya Time Specialized Polyclinic, Joshua Garrison, matumizi ya vidonge vya dharura vya kuzuia mimba yameongezeka pakubwa, lakini kinachoogopesha zaidi ni matumizi holela ya vidonge hivyo.
Na matokeo yake, madhara yake yanakuwa ni makubwa, tunakuja kuyaona baadaye kwenye utu uzima. Maana watumiaji wengi bahati mbaya ni vijana, mabinti walioko mashuleni, shule za sekondari, vioni, ndio watumiaji wakubwa sana. Kwa hiyo madhara yake ni hayo kwamba wengi wanapata disturbance kwenye siku zao, usumbufu kwenye kuona siku zao, na wengine wanapata tatizo hata la kutokushika mimba, kwa sababu ile dawa ina namna ya kutumia, japokuwa kusema kweli madaktari bingwa wa masuala ya uzazi hatuishauri sana.
Wakati lengo lake likiwa ni kwa matumizi ya dharura tu, lakini sasa dawa hizo zinatishia afya za wanawake, huku kundi la wasichana likiwa hatarini zaidi. Lakini kwa nini kumekuwa na ongezeko hilo la matumizi ya vidonge vya dharura vya kuzuia mimba?
Sababu ambayo inapelekea matumizi sana ya vidonge vya P2 kwenye jamii yetu, nafikiri ni kukosa elimu. Kukosa elimu stahiki ya masuala ya uzazi wa mpango na kujitambua, kwa sababu wanaotumia maanake ni kwamba wanajaribu kuzuia mimba kwa namna yoyote ile, mradi asiwe amepata mimba.
Wasichana wengi wanatumia vidonge hivi kwa sababu asilimia kubwa pia wengi wao wanakuwa wako mashuleni. Asilimia kubwa wanaotumia vidonge hivi wanakuwa ni wanafunzi ambao wako mashuleni, wako vyuo. Sasa wanaona kwamba ili kujikinga na adhabu atapewa na wazazi wao nyumbani, anaona ni bora ninywe P2, nikienda nikinywa ile P2 nikisha flash, nikienda nyumbani mzazi hatagundua kitu chochote ambacho kinaendelea.
Dr. Joshua anaeleza kuwa dawa hizi zinapaswa kutolewa kwa kibali cha daktari wa masuala ya uzazi, lakini hali imekuwa kinyume, ambapo katika maeneo mengi maduka ya dawa yamekuwa yakiuza dawa hizi bila vibali hivyo.
Wasitoe bila prescription. Hii ni prescription medicine, haitakiwi itoke bila karatasi ya daktari. Lakini pia kwa serikali yetu nafikiri kuna haja ya kuweka vizuizi fulani fulani, masharti ambayo yatasimamiwa.
Mara kadhaa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amekuwa akitoa tahadhari juu ya matumizi holela ya vidonge hivi na kueleza kuwa kundi la watoto wa shule ni miongoni mwa makundi makubwa ambayo yanatumia kwa kiwango kikubwa dawa za aina hii, na kutoa rai kwa wazazi na walezi kuzungumza na watoto wao juu ya elimu ya uzazi wa mpango pamoja na madhara ya ngono katika umri mdogo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na sasa tuelekee Afrika Kusini ambapo wachunguzi wa tuhuma za rushwa zinazomkabili rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma wanasema kiongozi huyo wa zamani angefanya chochote ambacho familia ya Gupta, mzaliwa wa India, walitaka afanye kuanzia mwanzoni mwa muhula wake wa kwanza. Tume inayofanya uchunguzi dhidi ya tuhuma zilizoenea wakati wa utawala wa miaka 4 ya Zuma huko Afrika Kusini inayojulikana kama State Capture, wanasema rais huyo wa zamani aliweka maslahi ya washirika wake mafisadi mbele kabla ya nchi yake. Zaidi ya hapo, imesema Gupta alimtambua Zuma kama mtu mwenye tabia inayoweza kutumika kinyume na Waafrika Kusini kwa ajili ya maslahi yao ya kibiashara. Maelezo haya yalitolewa katika sehemu ya 4 ya taarifa ya tume hiyo iliyotolewa leo. Imeonyesha jinsi Zuma alivyoajiri na kuwafuta kazi mawaziri muhimu katika uendeshaji wa uchumi wa nchi hiyo kwa amri ya familia ya Gupta. Zuma aliyekuwa rais wa mwaka 2009 na familia ya Gupta iliyoingia kuishi Afrika Kusini mwaka 1993 wakati wa utawala wa wazungu wachache ulipokuwa ukiisha, amekanusha kufanya makosa yoyote. Na zaidi ya wakimbizi, wahamiaji na waombaji wa hifadhi 3,000 wamekufa ama hawajulikani walipo mwaka jana wakati wakijaribu kufika Ulaya kupitia bahari ya Mediterranean na bahari ya Atlantic. Shirika la kuhudumia wakimbizi limesema katika ripoti yake hivi leo, ikionyesha idadi kubwa katika miaka hivi karibuni. Maelfu ya Waafrika wanatumia njia ndefu na hatari kufika Ulaya kila mwaka, mara nyingi wakipitia jangwa la Sahara na kuacha ufukwe wa Afrika kaskazini wakiwa kwenye boti ndogo wakikimbia hali ngumu au kutafuta maisha bora. Mwaka jana UNHCR iliripoti watu 3,077 kuwa walikufa ama hawajulikani walipo, karibu mara mbili ya idadi ya mwaka 2020. UNHCR ilianza kutoa idadi mwaka 2019 na idadi ya watu wanaopoteza maisha inaongezeka kila mwaka. Hadi sasa mwaka 2022 watu 553 wanaripotiwa kuwa wamekufa ama hawajulikani walipo, na kulingana na miaka iliyopita wengi wamekufa kwenye njia ya kati ya Mediterania, data zinaonyesha. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kufuatilia matangazo haya yapo live kupitia mtandao wetu, bila kusahau YouTube na Facebook. Tutakaporejea tutapata ripoti kutoka kwenye moja ya vituo vya Kiislamu vilivyopo jimbo la Virginia, ambako ugawaji wa chakula unafanyika kila siku kwa ajili ya takriban watu 800. Na katika kipindi hiki cha Ramadhani bado tuna mengi ya kukuarifu, usiondoke kando ya televisheni yako. Na vile vile katika sehemu yetu ya pili hivi leo, Sunday Shomari atakuwa na taarifa za michezo. Lakini kwako wewe mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga nasi hivi sasa, habari ambayo tayari tumekuelezea ni kuhusu ripoti ya sehemu ya 4 inayomkabili kuhusu tuhuma za rushwa zinazomkabili rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma imetolewa hivi leo. Lakini vile vile maombolezo yanaendelea katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi kwa ajili ya kumwaga aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki, ambaye mazishi yake rasmi yanatarajiwa kufanyika hapo kesho. Endelea kutufuatilia kupitia mtandao wetu www.voaswahili.com, ambako kule unaweza kujielimisha zaidi. Pia kuna matangazo yetu ya televisheni kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya, lakini Washington Bureau. Tunapumzika kidogo, tutarejea.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
Unaendelea kuangalia matangazo haya ikiwa ni sehemu ya pili ya matangazo yetu kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tu tutakuwa na taarifa kutoka meza ya michezo. Wakati wa Ramadhani, futari za jumuiya au kufuturu misikitini kwa Waislamu ni jambo la kawaida nchini Marekani, lakini tangu janga la virusi vya korona lianze, ugawaji wa chakula kwa njia ijulikanayo kama drive through umepata umaarufu. Mwandishi wa VOA Faidha Buhari anatupeleka kwenye moja ya vituo vya Kiislamu vilivyopo jimbo la Virginia, ambako ugawaji wa chakula unafanyika kila siku kwa ajili ya takriban watu 800 katika kipindi hiki cha Ramadhani. Kamiti Kibayasi anasoma ripoti yake.
Kituo cha Jumuiya ya Kiislamu cha Dar Al-Nur kilichopo Manasa huko Virginia kinaandaa futari kila siku kwa Waislamu wanaofunga wapatao 800. Kuvitayarisha vyakula hivyo kwa waumini hao wengi kunahitaji ushirikiano na kundi la watu wanaojitolea ambao wanatenga muda wao pamoja na nguvu zao ili kuwasaidia wale wenye kuhitaji.
Tunafanya kazi kama watu wa kujitolea kwa mwezi mzima wa Ramadhani. Huu ni mwaka wetu wa tatu hapa.
Kila siku kuna vyakula tofauti.
Siku nyingine tunapika biriani, siku nyingine dengu, sambusa au mchuzi wa kuku. Kwa mfano, mtu mmoja anajitolea kwa mwezi mzima kutupa kuku ambao hawajapikwa, wengine wanachangia viungo, mchele na dengu.
Wanafunzi wanaojitolea wanasema kwamba kuwasaidia watu sio tu kunawaletea faida za kitaaluma, lakini pia huwapa furaha.
Tumepata fursa hii ya kujitolea katika msikiti huu ili kuongeza saa zetu za utoaji huduma kwa jamii kwa matumaini ya kuhitimu, lakini pia katika kurejesha shukrani. Tunafanya hivyo kutokana na ukarimu wa mioyo yetu.
Unaweza kupata baraka zaidi kwa kufanya hivyo, na ninafahamu hivyo kwa sababu ninaishi karibu na eneo hili na huwa nakuja kuswali hapa.
Hisia unayopata unapofanya siku ya mtu mwingine kuwa nzuri ni ajabu.
Kufuturu pamoja wakati wa Ramadhan, kulingana na watu wengine wa kujitolea, ni utaratibu wa jadi.
Kushirikiana chakula na kula pamoja ni utamaduni wa Kiislamu.
Waandaaji wa kugawa futari kwa njia rahisi maarufu drive through iftar wanasema janga la korona limesababisha kuwepo na ugawaji chakula wa aina hii.
Wakati wa COVID-19 ilipoanza, tulikuwa tukipeleka chakula kwenye nyumba za watu, lakini hatufanyi tena hivyo kwa sababu hivi sasa mahitaji ya drive-thru yameongezeka. Lakini kama mtu ni mlemavu atawasiliana na sisi kwamba anahitaji chakula na hana usafiri, tunampelekea.
Mamia ya Waislamu kutoka matabaka mbalimbali hupokea vyakula vya futari kila siku katika kituo hiki cha Kiislamu ambacho hufadhiliwa kutokana na michango ya umma pamoja na wafadhili. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Hii ni VOA Mitaani, jina langu ni Salma Mohamed. Waislamu kote duniani wanajiandaa kusherehekea sikukuu ya Idul Fitri ambayo ni kilele cha mwezi mzima wa mfungo wa ibada ya Ramadhan. Hapa nchini Kenya, Waislamu wanajiandaa kwa shughuli hiyo katika hali ngumu ya mazingira ya kiuchumi. Kumekuwa na mfumuko wa bei za bidhaa muhimu kama vile vyakula na mavazi. Tumeuliza Waislamu wanajimudu vipi katika hali hii?
Idi yataka uwe na shime kuwa kuna mbuzi, kuna jirani amekuletea kipeto cha mchele, kuna kibahasha umeletewa kama zamani, lakini hivi sasa hakuna. Itakuwa na shime vipi? Ni wewe upike, uangalie jirani yako kama anacho ama hana, umpelekee. Leo kama wewe mwenyewe ambao utakamsaidia jirani yako huna, utampelekea nini? Wallahi mambo yamekuwa ni magumu, maisha yamekuwa magumu sana. Ukiangalia bei ya vitu hivi sasa, mafuta ukinunua robo waambua shilingi 80, mafuta shilingi 35 waambua shilingi 80. Imekuwa sasa hata ukienda dukani na shilingi 1000 haifai kitu.
Ni kugumu. Juzi na jana tunatoka kwenye janga la corona, sasa hali imekuwa mbaya, sisi hatuna kitu. Hiyo futari yenyewe nkubahatisha, kusema lile la kweli. Ukitoka utokako ukija hauna kitu, mke ni huyo atakaa labda pesa za sikukuu ama matarajio yake ya Idi ishafika. Nkugumu kusema lile la ukweli. Sasa sijui serikali yetu watupeleka wapi.
Ilikuwa Ramadhani ikifika, haswa kama tuko na watoto wajukuu, ile motisha inayofanya mpaka wanaweza kufunga ni ile kupika. Ajua Ramadhani imeanza, Ramadhani kesho kutwa, Ramadhani kesho. Ajua kutakuwa na tambi, kutakuwa na matobosha, kutakuwa na mahamri ya nazi. Lakini safari hii mpaka watoto wenyewe pia wanjua, manake matobosha ukiona labda mmoja nkuja kutoka kwa jirani, we mwenyewe kupika. Tofauti nyingine ni kwamba Ramadhani sisi kwa tukipika kila siku, Ramadhani hii tunapaka dukani tunanunua mikate tu wale. Kwa sababu ya nini? Yale maisha. Kwa sababu ya nini? Vitu vimepanda. Vitu vimepanda double, hata mara tatu sio double. Mafuta yashikiki.
Idi kujiandaa, tumejiandaa kama kawaida, kama si Waislamu tutakutana kwenye swala moja ya Idi, tutaiswali tukiwa pamoja na furaha itakuwa kama ile ile ya mwaka jana, mwaka juzi, hakuna kilichoharibika. Allah yupo na sisi, alhamdulillah.
Mimi sina kujiandaa chochote sababu sina, nikipata leo, kesho nikipata alhamdulillah, nikikosa hivyo hivyo. Maisha magumu, vitu vimpanda, uenda dukani wanunua unga ngano pakiti moja 170, uto 300 lita, mimi nitatoa wapi?
Tutupie jicho kidogo masuala ya michezo na Sunday Shomari uko tayari kabisa kutuarifu kutokea studio zetu.
Katika michuano ya NBA hapa Marekani, mchezaji Joel Embiid alipachika pointi 33 na ribaundi 10 huku Philadelphia 76ers timu yake wakiwashinda Toronto Raptors na kushinda mchezo wao wa mtoano kwa jumla michezo 4-2. Naye James Harden alipachika pointi 22 na kutoa asisti 15 huku timu ya 76ers ikipata ushindi wa jumla ya pointi 132-97 katika uwanja wa Scotiabank Arena. Watamenyana sasa na Miami Heat walio juu katika nusu fainali ya ukanda wa mashariki itakayoanza Jumatatu. 76ers walishinda michezo mitatu ya kwanza kabla ya kupoteza michezo miwili iliyofuata. Nayo timu ya Phoenix Suns walimaliza mfululizo wa mechi zao za mtoano dhidi ya New Orleans Pelicans kwa jumla ya pointi 115 kwa 109. Chris Paul alipachika nyavuni jumla ya pointi 33 na kuwa mchezaji wa kwanza katika historia ya mtoano kupata 14 kwa 14 katika urushaji mipira, huku Suns wakishinda kwa jumla ya michezo 4-2. Devin Booker alipachika pointi 13 ikiwa pamoja na 5 katika dakika 2 za mwisho. Kwingineko, kocha Jurgen Klopp wa timu ya Liverpool amesema kuongeza mkataba wake na klabu yake hakutaathiri mustakabali wa wachezaji Mohamed Salah na Sadio Mane katika klabu hiyo. Siku ya Alhamisi, Klopp aliweka bayana kuhusu mkataba wake mpya wa miaka miwili ambao utamfanya baki Anfield hadi mwaka 2026, huku kukiwa na uvumi kwamba atazamiwa kuondoka na kuchukua mapumziko mwaka 2024. Liverpool bado hawajakubaliana na kandarasi mpya na washambuliaji nyota Salah na Mane, lakini Klopp alisema mkataba wake mpya hautaathiri uamuzi wa wachezaji hao. Naye meneja wa muda wa timu ya Manchester United Ralf Rangnick ameteuliwa leo Ijumaa kwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Austria. Rangnick ataanza kufanya kazi na Austria mwishoni mwa mwezi Mei kabla ya mchezo wa ligi ya kitaifa dhidi ya Croatia Juni 3. Shirikisho la soka la Austria lilisema hayo. Hiyo ni muda mfupi baada ya mechi ya mwisho iliyopangwa kwa United msimu wa ligi kuu dhidi ya Crystal Palace Mei 22.
Na katika tenis, mchezaji Rafael Nadal alizindua chuo kikuu cha michezo cha UAX Rafa Nadal huko Madrid, mradi unaolenga wanafunzi kufaidika kutokana na kueneza maadili ya michezo na kitaaluma duniani kote. Bingwa huyo mara 21 Grand Slam anatazamiwa kurejea kwenye viwanja vya tenis kabla ya michuano ya wazi ya Madrid. Nadal alishinda michuano ya Australia Open na Mexico Open, lakini alipoteza mechi yake ya kwanza ya mwaka 2022 dhidi ya Taylor Fritz huko Indian Wells.
Naam, basi tukiendelea na habari za michezo huko nchini Tanzania, kesho ndio kesho pale mahasimu wawili wa soka Simba na Yanga watakapoingia uwanjani katika mpambano ambao wakazi wa jiji la Dar es Salaam wana hamu sana ya kuuona. Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Kesho siku ya Jumamosi hapa Tanzania, katika mchezo wa mpira wa miguu ni siku muhimu ambapo mahasimu wa soka la Tanzania Yanga na Simba wataingia dimbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa raundi ya pili wa ligi kuu ya soka hapa Tanzania. Mechi inayozikutanisha timu za Yanga na Simba huwa ni miongoni mwa mechi kubwa barani Africa kutokana na ukubwa wa vilabu hivi viwili. Nipo katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na baadhi ya mashabiki na wapenzi wa soka kujua nini wanazungumza kuelekea mtanange huo.
Hiyo mechi ni ngumu, lakini ukija kwenye football, mimi nawapa asilimia kubwa sana Simba ya kushinda kwa sababu Simba wametoka kwenye mashindano, bado wana energy ambayo wanaotoka nayo kule.
Ni wape matumaini tu wanayanga, kesho tegemea ushindi mkubwa. Sisi tunapiga pale pale kwenye mshono wa South, mshono ule ule tunaugusa sisi.
Kila mmoja anaamini wachezaji wake. Simba ni bora. Kwanza Simba ameshiriki mashindano ya kimataifa, uwezo wanao, sawa. Na Yanga kwa ligi ya ndani amejitahidi na kweli anaongoza zaidi ya pointi 13, sawa, lakini dakika 90 ndizo zinaamua.
Sio mechi ambayo kusema kwamba fulani kwamba anaweza akawa ukampa nafasi kubwa, yani ukampa nafasi kubwa au 100% akashinda pambano.
Ukienda katikati wakina Bangala, wakina nani mshambuliaji Mayele, nadhani wako vizuri na uwezekano wa kushinda ni mkubwa, kwa sababu wana kikosi kizuri. Kwa upande wa Simba wanaweza wakawa wamepaniki kidogo, kwa sababu mategemeo ya kule ya Amerika kwenye mechi za Africa kule yalikuwa mategemeo makubwa kidogo, lakini wameangushwa hivyo, basi nadhani wanaweza kawa psychologically wanaweza kawa wameathirika.
Umeasikia maoni ya wapenzi wa mpira wa miguu hapa jijini Dar es Salaam. Lakini mchezo huo unakuja huku timu ya Yanga wakiongoza ligi wakiwa na alama 54, huku timu ya Simba ikifuatia katika nafasi ya pili wakiwa na alama 41. Ni swala la muda tu kungoja nani atakayeibuka mbabe katika mchezo huo wa hapo kesho. Kumbuke kuwa Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa hawajapoteza mechi hata moja katika ligi hiyo kuu. Je, rekodi hiyo itaendelea? Mimi ni Idi Uwesu kutoka hapa jijini Dar es Salaam.
Haya, Idi Uwesu, nami nakwambia nishatabiri na vazi langu, kesho ndio kesho, tutakapoona nani ataibuka mbabe. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote waliokuletea matangazo ya leo, na kusitembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tuonane Jumatatu panapo majaliwa.